Tuwaombee maadui zetu. Nikawa na tafakari, Mungu inakuwa mimi kumwombea adui yangu aliyenitafunia mtoto, najua kabisa, alafu naanza kumwombea eti. Na unaonyeshaje mvua waovu na wasio waovu? Wakati wengine tumeamua kujikana na dunia, wengine wako kuna starehe huko nje, alafu unasema unaonyeshea mvua waovu na wasio waovu. Mungu ni kama hautendi haki, unatunyeshea mvua basi sisi ambao tumekubali kukutumikia. Yalikuwa ni mawazo yangu mimi kama mimi. Bwana akanikalisha darasani, akasema hujajua bwana, akasema hujajua, akasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Akasema nikuulize swali, nilikuwa ni swali dogo tu, lakini nilinipa shida. Alisema leo hii unao watoto watano, na kama unao watoto watano, wawili ni wazinzi, lakini wawili ni majambazi, lakini mmoja huyu amebahatika kuwa na neema na wewe mnamjua Mungu. Hiyo itamaanisha kwamba hao watoto sio wako. Pokea message. Itamaanisha kwamba hao watoto sio wa kwako. Niko darasani nafundishwa, nikasema pana Mungu anatoka kwenye uzao wangu. Akasema mimi ni baba wa wote wenye mwili, mimi ndiye niliyewaumba. Wakati nawaumba kwenye uumbaji wangu, hakuwepo mchawi kunisaidia kazi, hayakuwepo mapepo kunisaidia kazi. Niliumba mimi kwa neno langu, lakini wakati huo sasa adui ameiba watoto wangu, na ndiyo maana kila siku nasema mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani, ili watoto wangu watoke huko ambako wameibiwa, maana ninaugua moyoni mwangu, maana ni uumbaji wangu. Ikawa ni somo ambalo linanipa kutokuwadharau watu. Kila siku natamani kugusa kwa habari za kutokuwadharau watu. Hata huyo unayemuona mlevi leo, kesho ataitwa mtakatifu. Hata huyo unayemuona leo umemkatia tamaa, watu wanasema haiwezekani kukombolewa, tumemhubiria siku nyingi, hawezi kukombolewa. Nasema hujajua tu, Yesu yupo kumpika, atakombolewa tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilikuwa nakupa muhtasari ambao Bwana alinifundisha. Tuseme eti atakufa au atapona. Ndipo Eliya anapoendelea kuangazia macho, akasema kabla hamjafika, subiri majibu ni wapi. Kabla mjaenda mnakokwenda, subiri majibu ni wapi. Akasema majibu ninayowaambia, kwa sababu katikati ya ulimwengu kwenye Israeli yote hayupo Mungu ambaye anaweza kaulizwa kwa habari ya hayo magonjwa. Alisema, nasema hivi, kwenye kitanda hicho hatashuka, hakika atakufa. Kuna watu wanafanya utani, tupo kwenye ibada wanafanya utani. Leo hii tunadanganyana, tumekusanyika kweli, tunamtumainia Mungu kweli, lakini miongoni mwetu hawapo watu wanamtumainia Mungu, wamekaa kama video. Kila siku wanapoingia kwenye ibada, wao ni kuingia na kutoka, hawawezi wakakaa kwa ajili ya kufikiri mambo ya Bwana. Yako mambo wanayoyafikiria na yako mambo waliyomtanguliza mtu na waganga wa kienyeji wawasaidie, kwani uongo. Mbingu zimechukia. Kanisa la Moravian linasema mbingu zinachukia. Unapotumainia miungu mingine, mbingu zinachukia. Na wakati anajua huyu analifahamu na Atakachozungumza ni wale wale. Ili sema leo sijui itakuwaje kwenye ibada, hatutaacha kusema ni lazima uokoke kwanza, ndipo tutaacha. Tegemea siku hiyo, kumbe sio yenyewe. Aliwaita hiyo siku ilikuwa sio yenyewe, ilikuwa ni siku ya ajabu ya mateso kwa wale waganga. Nashindwa hata kuelewa mnaowatumainia waganga. Ukisoma vizuri kitabu cha Danieli, hauwezi kumtumainia mganga, maana shughuli zake ziliishia kipindi cha dunia ya kwanza. Hakuweza kufasiri ndoto, na leo hii hawezi kukufasiria ndoto Tanzania. Wale waganga wakuongozana, wanapoongozana wanaingia mfalme akawaambia, sasa kuna jambo limenifika. Wakasema ndio mfalme, kifua mbele, kama tunavyowajua waganga wanavyojitutumua. Wakati mwingine naweza kukuambia kabla hujaja, mimi nilikuona kutoka mbali unakuja. Wako kujitutumua, wanasema mfalme anataka kuzungumza nini? Wakati anawaambia nimeota ndoto, wakasema ehe. Wakasema mnasema ehe, ndoto niliyoiota imenipotea. Wakasema nini mfalme? Akasema nasema ndoto niliyoiota imenipotea, lakini kwa sababu ninawaamini vidume niliyowaweka kwenye himaya yangu, mnitolee hesabu, na ninawaamini kwamba hakuna jambo linaloweza kuwashinda. Nataka mnikumbushe kwanza ndoto, alafu pia ifuate tafadhili yake. Waganga wakatazama, wakalatuana macho, akamwangalia wa kushoto na mwingine akamwangalia na wa kulia, kwa sababu likawa ni jambo geni kwao. Mimi nikafikiri kama mganga anaweza kukuona toka nyumbani, maanake hata ndoto si angeijua. Leo mmewatumainia, mmewafanya kwamba watibu watoto wenu. Kila mwaka mnakusanya watoto, mna waganga wenu na familia. We baba, we baba, Mungu amekuona ni wewe. Kwa hivyo, kwa hiyo usiku wa manane ukifika, tumpeleke kwenye kaburi lake, tukamkalishe pale. Kwa hiyo aongee na shangazi yake. Nani aliyekuambia waliokufa wanasema? Vitu vingine hata ufahamu kumbe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtanzania, haleluya. Marekani mwenzangu, haleluya. Mungu anapenda watu wanaomtegemea. Hawezi kukuacha kama unamtegemea. Ukifika wakati wa shida, kabla ya yote, usiku wa manane, unakuta vitu tayari vimeharibika. Kipao cha mbele sana, tunajua Mungu ametupa hospitali ziwe msaada wa kwetu, lakini kituo cha kwanza mwambie Mungu, ili jambo limetokea, limetokea kwa namna gani? E Bwana, naomba unisaidie. Mwambie Mungu kwanza kabla hujakuta kwenda hospitali, mwambie Bwana kwanza. Kumbe yawezekana lile jambo sio la hospitali, ni za wakati huo. Kwa hiyo ukimwambia utashangaa linatendeka kabla hujaenda kwa hospitali. Unajua kuna watu wengine wameenda hospitali hata madokta wanasema ugonjwa hamna, kumbe ule ugonjwa ulitakiwa umwambie kwanza Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.